Kwa majina naitwa Cecilia Kilian, ni mtangazaji wa LIVY Online TV katika kipindi chako pendwa kabisa cha Take Point. Take Point kinaruka kila siku Jumamosi katika LIVY Online TV. Leo tumekuletea mada ambayo tunaangalia kutokana na changamoto za ajira pindi tu wanafunzi wa vyuo vikuu wanapomaliza shule. Hali hiyo imenilazimu kutafuta baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu ambao wako mwaka wa mwisho na wanafunzi ambao tayari wameshamaliza lakini mpaka sasa tunaona wako nyumbani kwa tatizo la ukosefu wa ajira. Basi ewe kijana, ewe mwanafunzi, ewe ambaye umemaliza chuo kikuu upo mtaani, huu ni wakati wako sasa wa kujua ni jinsi gani utaweza kutatua changamoto ya kukosa ajira kupitia mifano ya wenzetu watakaoongea. Na hapa ni mahala ambapo tutafanyia mjadala wetu siku hii ya leo. Karibuni. Ni vizuri tukafahamiana kabla kipindi chetu hakijaanza.
Naam, kwa majina naitwa Hel Philip, ni mhitimu wa shahada ya sheria kutoka katika chuo cha Mtakatifu Agostino mwaka 2018.
Kwa majina mimi naitwa Mary Petro, ni mwanafunzi nachukua shahada ya mawasiliano ya umma, niko mwaka wa tatu.
Okay, kwa majina yangu naitwa Anania Kinga, ni mwanafunzi wa mawasiliano ya umma na masoko katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Mwanza. Tutakuwa wote katika mjadala huu.
Kama hapo awali nimeshatambulisha kipindi chetu na mada nimeshaitambulisha iko mezani. Kwa upande wako Anania, ukiwa ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino mwaka wa tatu, ambao tunategemea hivi karibuni utakuwa mtu wa mtaani. Ikitokea sasa ukiwa ni miongoni wa watu ambao watakuwa wamekosa ajira kutokana na changamoto ambayo tunao katika taifa letu la Tanzania, ni umejiandaaje?
Kwa upande wangu mimi, kwanza niliangalia upande wa familia, nikaja pia nikaangalia upande wangu mimi binafsi, nikajikuta kwamba lazima niweze kutumia nguvu yangu nyingi sana kuweza kujiandaa na maisha ya mtaani au baada ya chuo. Kwa sababu nishaona wanafunzi wenzangu wengi sana ambao wamehitimu elimu ya vyuo vikuu, wamekuwa wakitaabika sana mtaani, wamekuwa wakipata shida sana kwa sababu mara ya kwanza walikuwa tegemezi, wanakuwa na shift kuingia katika pointi nyingine, wanapata wakati mgumu sana kuweza kuja, yaani kuweza kujikimu katika maisha yao. Kwa mimi nikaangalia nikaona ni namna gani mimi nitaweza kupambana katika hali hiyo au nisiweze kuwa mhanga wa hiyo hali. Kwa hiyo niliweza kuangalia kumanage kile kipato changu ambacho ninapata kila siku, ila ni kwamba labda ambacho labda natumia kwa sababu sasa hivi naweza kapiga simu nikatumia hela, umeona? Na pia labda kwa ile pesa ambayo naweza kuipata kutoka kwenye bodi, nikawa na save kidogo ili mradi iweze kuniandaa mimi baadaye kupambana na hayo mazingira. Kwenye pesa ambayo niweza kuisave kidogo, niliweza kununua usafiri wangu bodaboda ambao kwa sasa hivi naitumia sio kuwa serious, lakini baada ya kumaliza chuo nahisi nitajitahidi ili kuweza kupata point ya kuanzia kwenye maisha mengine na malengo ambayo nimeweza kujipangia. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mimi nimeweza kujiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kupambana na hili janga la ajira nchini kwetu Tanzania.
Asante Anania Kinga. Tumeona kumbe kuna swala zima la bodi ya mkopo, lakini tumeona kwamba ana matumizi mazuri. Vile vile tumepata kwamba tumeweza kuona kwamba wanafunzi wanatakiwa kuweza kutumia mikopo yao vizuri. Tumeona leo Anania ana usafiri. Hali hiyo itamsaidia Anania kujikwamua na changamoto endapo akikosa ajira atakuwa na uwezo wa kuendesha maisha yake. Tuhamie kwako Mary. Je, ulikuwa unajua kwamba hapo nje kuna changamoto ya ajira au ulikuwa unasoma na ukijua kwamba ukimaliza utapata ajira?
Kwanza kabisa tatizo la ajira linajulikana kwamba ni tatizo kubwa, limekuwa ni tatizo sugu. Nina marafiki, nina ndugu ambao wanamaliza chuo na bado wanahangaika kutafuta ajira. Ajira siku hizi ni changamoto. Hivyo basi, mimi kama mwanafunzi ambaye nitahitimu muda si mrefu sana, nimejipanga pamoja na marafiki zangu. Tumejipanga kufanya biashara na pia kujikita kwenye kilimo na ufugaji. Hapo nyuma tumekuwa tukijihusisha na biashara ndogo ndogo za mitumba, urembo. Hivyo basi tukimaliza, kwa sasa hivi hatuko serious, muda mwingi tunakuwepo tunasoma. Tukimaliza tutakuwa na muda mrefu wa kuandaa na kufanya hizo biashara. Lakini pia mimi binafsi sijajiwekea sana kwenye kutegemea ajira. Nimejiwekea sana kwenye kujiajiri kuliko kuajiriwa. Asante.
Nirudi kwako Mary, umesema kwamba ulikuwa unauza mitumba, lakini unaweza kumwonyesha leo kijana ambaye yuko chuo kikuu yani umewezaje kupata zile hela, yani nikimaanisha mtaji ili kuendesha biashara yako. Manake labda mtu anashindwa kufanya, anajua wapi nianzie. Wewe ulianzaanzaje mpaka ukaweza kufanya hiyo biashara ya mitumba ukiwa chuoni?
Asante. Nimekuwa nikiweka akiba pesa ninayotumia ya matumizi kutoka nyumbani. Nimekuwa nikiweka akiba na kuzidunduliza, ndipo baadaye nilipofanya research na kupata mtaji mkubwa kidogo, na ndipo nilipoanza biashara yangu. Na namshukuru Mungu, biashara hiyo imekuwa ikikua kadri muda unavyoendelea.
Asante dada Mary. Lakini vile vile siku sita niliweza kumtafuta kijana ambaye amehitimu chuo kikuu lakini hajaajiriwa mpaka sasa hivi. Je, yeye anaweza kutuambia ni jinsi gani anaweza kupambana na hali hii ya kutopata ajira? Unawezaje kupambana nayo na nakuona upo mtaani na unajitegemea mwenyewe kama hapo awali ulivyoniambia una shughuli zako. Je, ni jinsi gani umeweza kufanya mpaka umefikia hapo na tatizo la kukosa wewe ajira kutokana na shahada uliosomea sheria isikusumbue kabisa?
Naam, kitu ambacho mimi nilifanya baada ya kumaliza chuo ni kwamba nilikuwa na aseti zangu ambazo nilikuwa nishaweka plani kwamba nikimaliza chuo nitaziuza then nitaanza shughuli zangu za ujasiriamali. Kwa hiyo nilivyouza nikaanza kufanya shughuli zangu ndogo ndogo za ujasiriamali. Kwa mfano, mimi naweza kwa sababu tofauti na sheria mimi naweza nikatengeneza kompyuta, naweza nikatengeneza simu kama ni matatizo madogo madogo. Kwa hiyo nilianza kufanya ujasiriamali wa kuuza kompyuta na vitu vingine vya electronics. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kuishi huku na nisitegemee wazazi.
Asante. Umesema kwamba una uwezo wa kutengeneza kompyuta, lakini tunataka tujue, umwambie huyu kijana leo ambaye yuko mtaani kama wewe amekosa ajira, ulianzaanzaje ukaupata huo ujuzi kwamba ulienda ukasomea au ni utundu tu ulianza tu ikatokea tu ukaanza kufungua PC unaanza kuzitengeneza au ilikuwa kwaje? Na vile vile umesema ulikuwa unauza PC ni kwa jinsi gani? Ni kwamba ulikuwa una mtaji tayari au ulikuwa unauza kama dalali? Utuelezee ili mtazamaji naye aweze kupata kitu.
Kutengeneza kompyuta ni kitu, yaani kompyuta mimi ni kitu ambacho nilikuwa na hobi nacho toka nikiwa mtoto. Kwa hiyo nimeanza kuchezea kompyuta toka nikiwa mtoto. Hiyo ilinifanyia mimi, ilinijenga mimi, ilinipa uwezo zaidi wa kuweza kutatua matatizo madogo madogo ya kompyuta toka nikiwa mdogo. Biashara ya kuuza laptop mimi nilianza baada ya kumaliza chuo, baada ya kuuza aseti zangu nikawa na mtaji kidogo. Kwa hiyo nikawa kitu ambacho nilikuwa nafanya nilikuwa nanunua PC kwa sababu nina marafiki zangu hapo mjini, nachukua PC kwa bei rahisi na kuja huku nawauzia wanachuo, hivyo nakuwa nazungusha. Ndio hivyo nilianza kidogo kidogo.
Asante Bwana Heli, tuhamie kwako Anania Kinga. Ni una ushauri gani kwa wanafunzi ambao wako vyuoni kwa sasa na wanategemea kumaliza kutokana na swala hili la changamoto la ajira mtaani?
Kwanza kabisa ningependa kuongea na mwanafunzi kama unanitazama kwa sasa hivi kwamba unajua sasa hivi swala la ajira ni gumu sana. Kwa lazima kisaikolojia uweze kujiandaa. Kisaikolojia utajiandaa vipi? Utajiandaa kwa kujitengenezea mazingira mwenyewe, either kama unajua kwamba hautakuwa na kipato kabisa, kutengeneza japo connection ya chuo, kuwafuata marafiki ambao unadhani kwamba kwa namna moja au nyingine mnaweza mkamatch au mkachangiana kufanya kitu ambacho kitakuwa bora, lakini mkaangalia wale watu ambao watakuwa ni waaminifu, mkafanya kitu kwa pamoja and then mtafika hatua ambayo mnahitaji, na swala la ajira mtaona kama halina mpango, hamtazungumzia kabisa. Kwa ushauri wangu ni kwamba ni kujitahidi kutengeneza mazingira rafiki kwako mwenyewe, ili mradi tu uweze kujikwamua katika swala hili la ajira. Ni hivyo tu.
Asante Anania Kinga kwa ushauri wako. Kwa wewe mwanafunzi ambaye upo mwaka wa tatu sasa, ni wakati wako sasa kufuata ushauri wa Anania Kinga ili uweze kufika pale alipofikia yeye. Tunaona kabisa hana mawazo kuhusiana hata kesho amemaliza, amekosa ajira, anaonekana atakuwa na uwezo wa kuendesha maisha yake mwenyewe. Lakini kwa upande wako dada Mary, wewe una kipi cha kuambia wanafunzi wenzio ambao wako chuoni sasa hivi na wanategemea kumaliza? Maana tumeshaona kuna visa vingi kwa wanafunzi ambao wanamaliza wakikosa ajira, kuna ambao wengine wanaamua kuchukua hatua kujiua. Wewe una kipi cha kuambia?
Kwanza, ningependa kuambia wanafunzi wenzangu ambao wanakaribia kuhitimu chuo kwamba maisha mtaani sio marahisi.
Maisha tunayoishi sasa hivi chuo na maisha ya baadaye baada ya kumaliza chuo yatakuwa ni tofauti. Hivyo basi nakushauri wewe uanze kuweka akiba, na kama hauna mpango wa kufanya ujasiriamali au biashara, unategemea ajira, basi ajira hiyo uanze kuitafuta sasa hivi. Usije kukumbuka shuka muda ambao kumekucha.
Asante dada Mary, unaambiwa kwamba usikumbuke shuka angali pamekucha. Kwako Eli.
Ushauri ambao naweza kuutoa kwa vijana ambao wapo chuo na ambao tayari washamaliza ni kwamba ni inabidi sasa hivi wafikirie nje kabisa na ajira, kwa sababu na pia kitu kingine ni kwamba wajihusishe na vitu mbalimbali ambavyo vitawapa ujuzi, kwa sababu elimu ni issue ya maarifa, ambao maarifa, kwa mfano labda wewe umesoma mass communication, kuna watu wengi sana ambao wamesoma mass communication, the same thing ambacho wewe umesoma na wenyewe ndio hicho hicho wamesoma. Kwa hiyo inabidi utafute kitu ambacho kitakupa wewe ujuzi, huo ujuzi utaenda kuutumia mtaani ili maisha yaweze kwenda.
Asante bwana Heli. Meli Anania Kinga. Hapa ndo mwisho wa kipindi chetu, lakini ewe mtazamaji, unaambiwa usikumbuke shuka angali kumekucha. Anania amesema panga panga nini cha kukifanya. Tunakuja huko, anasema uwe na ujuzi wako binafsi. Kama unajua una kipaji chako, basi ni wakati mzuri sana kukiandaa kipaji chako kwa maisha ya baadaye. Mary amesema maisha sio rahisi kama tunavyofikiria tukiwa chuoni kwamba maisha ndio marahisi hata unapokuwa nje. Mimi nakusihi wewe mtazamaji, wakati huu ni muda wa kwenda kujipanga na changamoto ya ukosefu wa ajira ipo. Serikali ipo kwa ajili ya kututengenezea njia za kupata ajira, lakini sio za kumfanya kila mtu aweze kupata ajira. Ni wakati wako sasa. Tukutane tena Jumamosi muda kama huu. Jina langu ni Cecilia Kilian, nipo katika kipindi cha Take Point. Bila shaka ume take point. Take point.
Asante sana mtazamaji ulio pamoja nasi kupitia LIVY Online TV. Nikuombe wewe ambaye hujasubscribe, fanya kugusa maandishi mekundu chini ya video hii ili uweze kusubscribe. Pia gusa alama ya kengele ili uweze kutana notification, na usahau kulike, kushare na kucomment.